Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.
54. Suratul Maida aya ya 50. Katika aya ndefu, ni kipande katika aya ndefu. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadid minkum an dini, atakayerejea miongoni mwenu kuepukana na dini yake, ila al-kufuri, akarudi kwenye ukafiri aliokuwa, fasayatihi Allahu biqaumin yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu atawaleta, huenda atawaleta Mwenyezi Mungu watu watakaowapenda wao, yuhibbunahu, na atakaowapenda wao na watakaompenda. Hum qaumun hadha, hum qaumun hadha, wa ashara ila Abi Musa al-Ash'ari, rawahu al-Hakim fi sahih hadithi adhilla atifina ala almu'minina, wapole juu ya waumini, aizzat ashidda ala alkafirin, wakali juu ya makafiri. Wanaposema adhillat ala almu'minin, wapole juu ya waumini. Waislamu walivyo, almu'minu asema almu'minuna ikhwa, Waislamu walivyo kwamba waumini ni ndugu. Waislamu walivyo, waumini walivyo kwamba ni wanakuwa ni wapole juu ya waumini wenzi wao, lakini wakati wa izzati ala alkafirin, wakali mno juu ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laimin, wanapigana katika kuigombea dini ya Mwenyezi Mungu wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Kwa hata ulaumu je, lakini yeye hawezi kuogopa kwenye msingi wakati anaisimamia haki. Ndio msingi wa muumini. Muumini huwa anakuwa sio muoga kwenye haki. Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Masema tena Mwenyezi Mungu katika Suratul Fath, Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma, na wale waliokuwa pamoja na mtume Muhammad. Ashiddau ala al-kuffari, ni wakali mno juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, wenye kuoneana huruma kati yao. Ndio waumini wasawasawa walivyo, akiwa mtume na wale waliokuwa na masahaba zake na waumini ni wakali sana juu ya makafiri, lakini waona wapole mno juu kati yao, wana huruma kwa hali ya juu sana, wanasaidiana sana. Asiyekuwa nacho aliyekuwa nacho anampa asiyekuwa nacho. Huo ndio Uislamu. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atujalie sisi nasi miongoni mwa hao ambao wanasaidiana katika hali na mali. Wa an Anas, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu yeye, anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, la tabaghadhu, msibughudhiane. La tabaghadhu, msibughudhiane. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Wala tadabaru, wala msiwekiane mashonde. Wala tadabaru, wala msiwekiane mashonde. Wala taqatau, wala msikatane udugu. Wala taqatau, wala msikatane.
Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu, iweni ni waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu. Wala yahilu limuslimin, wala si halali kwa Muislamu yoyote ayahjura akahu, kumuhama ndugu yake, fauka thalathi, zaidi ya siku tatu. Muttafaqun alayhi al-Bukhari wa Muslim. Yani siku tatu hamjasalimiana, haujajua hali yake inaendeleaje, haiwi halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, lazima amjulie hali. Bughudha ni nini? Hasadi ni nini? Na tadaburi ni kitu gani?
Samahani, kabla hujaendelea. Ukisema baada ya siku tatu mjulie hali Muislamu wako, ndugu hapana sana. Maanisha ndugu wote hao wale mnaokaa naye jirani.
Ndugu wote ambao wanaweza kuwafikia kwa namna yote miongoni mwa namna. Wale wa majirani, kuna haki ya ujirani. Ule ujirani haiangalii, lazima hata kama sio Muislamu lazima ujue hali yake anaendelea, ndio jirani yako,
Kwa ndugu ikishapiga siku tatu hamjaongea, bila hamna ugonjwa wala nini, kunakuwa na shida labda.
ndio haitakikani ujue anaendeleaje ndugu yako Muislamu mwenzako. Ni kitu mtambuka kidogo ambacho ni kipana, lakini ittaqullah mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza. Unajitahidi kwa kadiri ya uwezo wako, sio kwa maana lazima uwaeneze watu wote minal alfi ila liyai, itakuwa kazi ngumu. Wengine una ukoo mrefu sana na ndugu wengi sana, kwa hiyo wengine mtakaokuwa mna yani waone ile talatufu yako, upole wako na vipi na jamaa salama huko, salama basi, haya kama mnaendelea vizuri. Sina kaida moja na kakaangu mmoja wa Dar es Salaam, kaida yetu moja tu bana, sisi tuna mambo mengi mjini. Sasa ukiona kimya, jua mambo mazuri, unajua jamaa anaendelea vizuri. Kukiwa na tatizo utaona simu. Kwa sababu ilikuwa ni itifaki, lakini sio itifaki kwamba ndio kaida, ndio itifaki yetu, kwa sababu kuwasiliana kila siku na mambo nayo ni mengi, kila mtu ana maana harakati zake na mambo yake. Lakini sasa ukiona kimya, jua kwamba mambo ni mazuri, lakini kama kuna tatizo utasikia taarifa utapata. Kwa sababu kila mtu anaitifaki kwamba madhara sijapigiwa simu, jamaa anaendelea vizuri.
Ni kweli ndio tunavyoishi.
Sasa kwa sababu ukisema kwamba lazima ujue kila siku, maana yake kazi yake itakuwa kazi na yenyewe tayari. Lakini sasa sura ni kujua hali yake anayokomana. Kwa sura hii kama hakuna taarifa yote mbaya, maana yake anaendelea vizuri. Siku umepata nafasi bana, salama huko, salama basi. Ndio maisha yanatakiwa kwenda hivyo. Kwa hiyo tabaghadhu, kubughudhiana, asema ai maana la tafalu ma yuaddi ila albughdhi fil qulub, msifanye ambalo linapelekea kwenye bughudha, kwenye napelekea bughudha katika nyoyo, yani inamfanya mtu audhike, ndio bughudha. Msibughudhiane, maana msifanyiane mambo ambayo mioyo yenu itakasirika, ndio bughudha. Hasad ni mashuhuri, hasadi la yatamanna ba'dhukum zawala ni'mati akhihi, astamani baadhi yenu kuondoka neema kwa nduguye, ndiyo hasad. Kuna hasad ni hiyo ya kutamani neema kwa ndugu yako iondoke, hiyo ndio hasad. Lakini kama watamani uwe kama yeye, ile haitwa hasad, inaitwa ghibta. Ghibta ni ile kutamani na yeye ufike kama alivyo yeye. Natamani niwe na elimu kama yake bwana, natamani niwe na mali kama yake bwana, natamani niwe na gari kama lake bwana, natamani niwe na nyumba kama yake bwana. Ile sio hasad, sawa? Ile ni kitu kinachokubalika kisheria, sababu unasema huwezi ukafanikiwa mpaka uwaone waliofanikiwa katika falsafa za kimaisha. Yaani huwezi ukasema, huwezi ukatoboa mpaka utizame mfano waliotoboa na wewe ndio uweze kutoboa. Kwa hiyo ukiwa na hiyo ghibta unaweza ukafikia, mbona fulani kajua sana, kafanya nini?
Fulani kafanya hivi, kasoka kafanya hivi, ndo kalima kilimo hiki, ndio maana kafanikiwa, acha na mimi nikalime. Maana yake una hibta kwamba wewe na wewe unataka upate kama alivyopata mwenzio. Ile haiti hasad. Ila hasad ni kule kutaka kile alichokuwa nacho kiawe hana, ile ndo hasad. Ndio tofauti ya ghibta na hasad. Kwa hiyo wengine anaita na tafsiri kama natamani na mimi niwe na nyumba kama fulani, sema jamaa na hasad huyu. Hana hasad yule, ana matamanio yake, matarajio yake, na yeye anatamani awe vile. Sio ametamani kumbe yule alikuwa na nyumba ibara nyumba ile iungue moto awe hana, tufanane. Sasa hiyo ndio hasad.
Na hasa inasababishwa na nini? Roho mbaya unazaliwa nayo au ndio Mungu kakuumba?
Roho mbaya. Roho mbaya kujiutakia wakati mwingine. Kumbe akaumba Mungu hajaumba hasad, hajaumba hasad wewe nayo. Hasad kaiumba tu hiyo general ipo. Sasa wewe mwenyewe waamua mchukie mwenzio tu sababu Mungu alikupigia simu kwamba mchukie. Sasa unayo taarifa kwamba una message kwamba kwa Mungu kwamba huyu kasema mchukie huyu. Sio automatically tu imekuja wewe utaki tu mwenzio awe nayo. Na hasadi ni mtu ambaye una hasadi inapoanza haianzi kwenye mambo makubwa, inaanza kwenye madogo madogo, alafu inakomaa ile. Inakomaa mpaka anavyokuwa anaambiwa sahibul hasad. Yaani inafanya kukomaa, inakuwa ile. Kwa hiyo hapa hapa kwenye udogo ndio pa kuacha hiyo hasad na choyo. Hasad inaweza vitu viwili. Inaitwa na hiyo na kutoku kumuona. Sasa kubwa ni choyo, ndio sababu inasababisha hasad. Kwa nini awe nacho bwana? Naye eti ana gari sasa. Sasa tunashindana yeye na mimi. Ngoja nikauze hili nitafute lingine. Yaani walimradi ni shida ambayo unaweza ukajitakia mwenyewe pasi na jambo lolote baya. Kwa hiyo tujiepushe na haya. Pia wala tadabaru, msiwekeane mashonde. Atadaburu yakunu bil ajsadi, inapatikana kwenye viwiliwili. Ai yuwali rajulu akhahu, anampa mgongo mtu ndugu yake. Idha lakiyahu, anampa mtu ndugu yake pindi atakapokutana naye, dhaharahu, mgongo wake. Iradha na anu, kwa kumpa nyongo. Wal maqsudu huna al-i'radhu watakatu, ni kule kumpuuza na kumkata, ndio tadabur. Msiwekeane mashonde, maana msichukiane. Yaani unaye kaja angalia, unaye kaja angalia. Ah, vipi anaendeleaje bana, hamna neno. Yaani sasa vipi sasa huyu? Yaani waamue sasa, wewe bana angalia wale unaye kaja tena dawa. Ameshaharibika. Wanasikiliza, wakishamaliza bana ondoka ondoka. Hayo mambo na nini? Hiyo ndio tadaburu ambayo haina sababu ya msingi. Ndio wanadamu wameumbwa hivi. La takatau, atakatu tariku tawasuli, ni kuacha mawasiliano. Almuadi ila albughdha baghdha, mawasiliano yanayopelekea kwenye bughdha wa nafra na kutengana. Ndio takatu, msikatane, yani msikatane kiasi kwamba hamuwasiliani kabisa. Wasema fulani alikuwa amesema oh, nakaa miaka 8 hivi sijawahi kuonana hapa karibuni, lakini pengine mnaishi mji mmoja au mnaishi nchi moja, lakini sema nina miaka 8 sijawahi kuonana naye. Iko Dar es Salaam, Dar es Salaam hiyo ina shida hiyo katika mji wenye matatizo na Dar es Salaam. Kwamba sasa hivi jamani, kama naonana naye kama 2012 hivi ndio nilionana naye mara ya mwisho. Ukifanya mahesabu ana miaka kama 12 mingine hajaonana na huyo mtu. Sasa hiyo ndio takato, kukatana ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaki. Mafuhumu ya hadithi kwa ufupi, annahyu an hadhihi al-umuri, ni kukataza mambo haya, alati ambayo kwamba tuaddi ila al-firqa, inapelekea kwenye kufarikiana jamii, wa dhufi baina almuslimin, na udhaifu kati ya Waislamu. Sababu almuslimu akhul muslim, almuslim anasema almuslimu ala muslim kabiniani, kama jengo, yashuddu ba'dhum ala ba'd, natilia nguvu baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni kama jengo ambalo huwa linatilia nguvu baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Leo hamsemani, leo hamsalimiani, sema tutakutana tutaenda kusalimiana akhera wewe. Mpaka mkasalimiana akhera, mpaka duniani mmemaliza, wakati duniani bado mnaishi. Una maelezo gani ya kwenda kusalimiana akhera? Kwani uliambiwa akhera kuna kusalimiana?
Kama unavyosalimiana kwa hasira namna hii, motoni motoni, peponi peponi, shekhe. Sasa mpaka mkasalimiane akhera, sababu ilikuwa nini? Kwa hiyo pia ataharimu hijri almuslim bitarki salami alayhi wal i'rad anhu akthara min thalathati ayyam, kuharimishwa kumhama muislamu kwa sala kwa kuacha kumsalimia mwenzake na kwa kumpa nyongo zaidi ya siku tatu. Mmepotezana sana siku mbili ya tatu, wana salama salama, basi ndio habari. Wa Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, amradhi Mwenyezi Mungu yeye, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema tuftahu abwabul janna, funguliwa milango ya pepo, yauma lithnain, siku ya Alhamis, siku ya Jumatatu, yauma lithnain, siku ya Jumatatu, wa yauma alhamisi, na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo fayughfaru likulli abidin, husamehewa kila mja, la yushriku billahi shay'a, asiyemshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kila mja ambaye katika wiki, katika kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, Jumatatu madhambi yake yanasamehewa. Jumanne, Jumatano, Alhamisi madhambi yake yanasamehewa, yasiokuwa ya nini? Ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja haingii kwenye hiyo rehema ya kusamehewa madhambi. Kanat bainahu wa baina akhihi shahanau, ulikuwepo kati yake na kati ya ndugu yake ugomvi. Illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi, ulikuwepo kati yake na kati ya ndugu yake shahanau, ni ugomvi. Fayukalu, patasemwa, andhiru hadhain, Mwenyezi Mungu atawaambia watazameni watu wawili hawa, anaambia malaika watazameni watu wawili hawa, hata yastaliha, mpaka wasuluhishane. Hawa wasirehemewe kwa chochote mpaka wasuluhishane. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, watazameni watu wawili hawa mpaka wasuluhishane, watazameni watu wawili hawa mpaka wasuluhishane. Wa fi riwayati llah, katika mapokezi ya huyo huyo Muslim, tu'radu al-a'malu, kuonyeshwa matendo ya waja, fi kulli yaumi khamisi wa ithnain, kila siku ya Alhamis na Jumatatu. Wa dhakara nahawahu, ametaja hadithi mfano wa hiyo. Shana wa adawatu wal baghdha, bughdha ni uadui na bughdha. Andhiru wana akhiru, mana chelewesheni toba, chelewesheni kwamba watizameni watu wawili, watizameni kwa kuwachelewesha malipo yao mpaka wasuluhishane. Andhiru kwa maana watizameni, maana yake chelewesheni, akhiru wachelewesheni, awacheni kuwapa hiyo rehema ambayo inakusudiwa nayo. Makatazo katika hadithi, antakato ili ghairi sababin yusmahu bihi shar'u, yasmahu bihi shar'u, kukataza kukatana udugu pasi na sababu ambayo husamehewa kwenye sababu, husamehe sababu hiyo sheria. Yani kama mnakatana kisheria, kuna sababu ya msingi ya kuto kuwa karibu karibu, sheria inaruhusu. Lakini kama hakuna, halafu hamsalimiani, mmekatana udugu, Uislamu hautaki. Wa bayanu anna adawata almuslimi wa muqata'atahu, na kuwekwa wazi kwamba kufanyana uadui kwa Muislamu, kufanyana uadui Muislamu na kukatana katana, tamnau min dukhulil janna fil akhirah, kutamzuia mtu kuingia peponi akhera. Kukatana katana, kubughudhiana, kuwekeana mashonde kutamfanya mtu asiweze kuingia peponi huko akhera. Mwenyezi Mungu atunusuru na janga hilo la kuchukiana, kuwekeana mashonde na kuhasimiana. Hakika Babu tahrimi alhasadi, huu ni mlango wa kuharimishwa kwa hasad. Gonjwa la kidunia. Hasadi ni gonjwa la kidunia. Kwa hiyo unaweza ukasema alhasadu taakulu alhasanat kama yakulu naru alhatab au kama yakulu naru alkhushba, kama unavyokula moto nyasi. Wa huwa, na hiyo hasad fil hakika tamani zawali ni'mati an sahibiha, ni kutamani kuondoka neema kwa rafiki yake. Hii ndio hasad kama tulivyoitaarifisha hapo mwanzo kwamba hasadi ni kutamani kwa ndugu yako neema aliyokuwa nayo awe hana. Sawau kanat neematan, neemata dini, neema moja iwe ni neema ya dini au dunia au neema ya dunia. Kwa hiyo hata kama ni neema ya dunia, wamuhusudu mwenzio kwa neema ya dunia, hiyo inaitwa hasad. Wamuhusudu mwenzio kwa neema ya akhera, pia nayo ni hasadi hiyo. Inaeleweka vizuri? Anajifanya aswali sana yule. Kwa hiyo nataka ajifanya anafanyaje? Anaasi sana au ndio binadamu huko hivyo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikuwa mtukuka, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, An-Nisa 54. Hivi wanawahusudu watu juu ya kile ambacho amewapa wao Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Yahsuduna an-nasa, hivi wanawahusudu watu alama juu ya ambacho atahumullah, amewapa wao Mwenyezi Mungu min fadhilihi, katika fadhila zake. Dhalika fadhlullah yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mungu ampaye anayemtaka. Lakini wewe wamuhusudu mtu kwa neema aliyopewa na Mungu, wala hujampa wewe, lakini unamhusudu, unamfanyia hasadi, unamchukia. Wa fi hadithu Anas as-sabiqu fi babin qablahu, fil babi qablahu. Na pana katika mlango huu wa hasad hadithi ya Anas, hadithi ya Anas iliyotangulia katika mlango uliopita, hadithi ya Anas mashuhuri la tabaghadhu wala tadabaru, iko inaingia pia hadithi hiyo, sababu kuna kazi la tahasadu hapo kwenye kipande hicho. Wa na Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, wa marathi Mwenyezi Mungu yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyakum wal hasada, tahadharini na hasad. Iyakum wal hasada, tahadharini na hasad. Maana al hasada al hasada, tahadhari na hasad wewe. Fa innal hasada, hakika hasad, yaakulu al hasanati, inakula mambo mema, kama taakulu nalu lkhataba, kama unavyokula moto kuzila kuni. Au kala, au alisema mpokeaji wa hadithi kwamba hakusikia vizuri, ili sema alisema khataba, hataba au ushba, nyasi. Rawahu Abu Daud, pokea hadithi hiyo Abu Daud. Mashuhuri ni hiyo hataba, kuni, lakini pia riwaya ya ushba ipo ya nyasi. Maana ihdharul hasad, tahadharini na hasad, kama tulivyosema hasad yakulul hasanati, maana yudhhibu, inaondosha mambo mema. Ala ushba na alkala alhashish, nyasi. Anayo anil hasad, na kwenye kukatazwa kuona kukatazwa hasad. Wa huwa min kabair, nayo ni katika madhambi makubwa hasad. Liannahu yadhhabu alhasanati wa yubtiluha bisura, kwa kwamba hiyo hasad inayaondosha mambo mema na inayabatilisha kwa haraka. Kama takdhi naru ala alhatabi, kama unavyomaliza moto juu ya kuni, wala ushubil yabis, na nyasi zenye kukauka. Kwa hasadi ni so, alulamau wala moja ya watu ambao wameondwa na hasadi ni wanawachuoni. Alulamau bila hasad, wanawachuoni Mwenyezi Mungu kawapa mtihani mkubwa sana.
Anaweza akasalimika kote, ugonjwa huu usimkose. Ukimkuta sijui kwenye nani zinaa hayupo, kwenye kunywa pombe hayupo, kwenye sijui nini wizi hayupo, kwenye sijui kitu gani kamari hayupo, sijui nani hayupo, vitu vyote. Lakini kwa hasad mwalimu, hapo ndipo mtihani ulipo. Na ni mirathi, hasad ni mirathi, sio ukaona kama ni jambo. Hasad ilianzia wakati wa sahaba ilipokusudiana mpaka vikapatikana vita vya Aljamal, vile vya biasha ambayo alipanda ngamia, na hasadi ile. Baada ya kuuliwa kwa Uthmani ikatokea hasadi kubwa, Uislamu ukawa ndembwa ndembwa wakati ule. Sahaba bashiruna bil janna, ambao bashiriwa kwenda peponi, anaongelea Sayyidina Ali, anaongelea Sayyidina Uthman. Wale wakataka ilipwe damu ya Uthman, waliomuua Uthman wa nani wauawe. Wale nao waliomuua Uthman ndio waliomtawalisha Ali, wale waliombeba ni yeye, watafanyaje? Lakini wakati huo wanatakiwa kutuiwa kiongozi, kwa sababu tayari kiongozi ni nani? Kiongozi ni Sayyidina Ali. Hata kama waliomuunga mkono watu wabaya, lakini ndio kiongozi sasa. Wale wanapingana naye kwa sababu kwa nini atekeleze haki ya kuuliwa nani? Hawaui waliomuua Uthman. Shughuli imekaanza hapo. Lakini wama jara baina sahaba naskutu anhu, yaliyopita kati ya sahaba tunayanyamazia, kati ya sahaba tunayanyamazia, lakini halisia kutoka pale inakwenda jambo linakwenda, zinatokea katika madarisi zetu humu, katika majitaasisi yetu humu, tokea hayo mambo. Wakati mwenyewe yupo hakuna shida, akitoa tu mguu kwenda zake akhera, balaa linalotoka hapo, shekhe salia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule kamfanya hivi huyu, yule kamfanya hivi huyu, watu mashariki na magharibi, hasad. Kwa hiyo twendeni, lakini ni tatizo, lazima tuambiane ukweli kwamba moja ya tatizo tulokuwa nalo ni hasadi kati ya wanachuoni. Sasa maustadhi wanarithi sasa hivi kama mirathi kitu kigumu. Ukimwambia mtu kwamba huyu ndio tatizo, kuelewa anaweza kuwa nakwambia anasema nini yule anasema nini, lakini ndio halisia. Leo inaweza kuwa hilo baraza hilo hilo moja, ni baraza la kata hilo hilo baraza la kata la shehe la mashehe wa wilaya, si mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa mkoa, taifa, hao hao waweza kuwa wanatoka wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe, huyu anataka huyu aondoke akae yeye. Hiyo ndio sura, ndio halisia. Eleza vizuri. Akimuona mwenzie kakaa sema naye anafanya nini kwani tangu akae kafanya kitu gani? Mimi namuona anahangaika hangaika tu, ni bora atoke nikae mimi. Sasa akipewa yeye wala hakuna kitakachokuwa kama atakuwa kama usudu bule yule, wala akipewa yeye hatoweza, kwa sababu uongozi anatoa Mungu. Tutil mulka man tasha wa tunzil mulka mimman tasha. Lakini sasa ndio ugonjwa uliokuwepo. Sikwambii serikalini, sikwambii kwenye mavyama, sikwambii, ni vitu kubwa kabisa. Ukikuta kwenye soko wa dini ni hatari hiyo hasabi yake wanapohusudiana. Anatamani akitembea mtu adondoke ili kesho aondoke atangazwe kafa yule akae yeye. Hiyo ndo hali. Kwa hasadi ni mtihani mkubwa sana ambao ni ugonjwa umeivaa jamii, wameingia kwenye hilo Waislamu na wasio Waislamu, kuhusudiana, kuchukiana. Kila mtu anapambana na namna gani anaweza akakaa yeye. Alafu basi akikaa yeye wala sio kwamba ataweza, basi maskini hana chochote atakachokiweza. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwezi kulikwepa.
Sasa hasad, husuda na kijicho tofauti zake nini?
Naam. Sasa
Kijicho, husuda, hasad
Kiswahili
zinatofautiana nini?
kijicho ni uchawi.
Lakini hasad maana yake ni chuki. Husda na husad maana yake husuda ni Kiswahili. Kuna anasema kwa sababu jicho, maana Mtume anasema al-ainu haq, jicho ni kweli. Wengine wameumbwa hivyo, ukitazama tu kashakusihiri, kashakupa hasad. Wengine ndio maumbile wameumbwa hivyo, kashakufanyia sihiri. Babu nahi an tajassusi. Kazi kweli kweli. Huu ni mlango wa kukatazwa kupelelezana, tajassus, kupelelezana. Uislamu hautaki kumpeleleza peleleza mtu. Watu wa idara ya usalama
Kazi ya dhambi,
eh?
kazi ya dhambi.
Kazi ya dhambi eh? Hala. Basi kama ndo taratibu itakuwa hivyo, lakini mimi sijui vizuri kwa sababu sijui vizuri. Nasikia tu salama usalama, lakini usalama lugha iliyotumika na kama ni nzuri, lakini sasa yaliyokuwemo ndani ya hiyo lugha ndio ambayo sina elimu nayo sana. Lakini kupelelezana, watasamu likalami man, na kusikia maneno ya ambaye yakrahu istimaahu, anachukia kusikia kwake, na kuyasikiliza maneno ya ambaye anachukia kusikia kwake. Yani wewe anachukia wewe usisikie maneno yake, lakini wewe wasikiliza kwa nguvu. Sema masikio hana nani, hana kizibo bwana. Nimesikia akasema na mimi nimesema. Na nimesikia wamesema. Ile inaletwa na hiyo tasamu, kwa sababu wewe uliosikia ulikuwa ni lahi kwa kusikia hayo maneno. Si kama naeleweka vizuri. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikutukuka, wala tajassasu. Tajsis. Haya, watu tuithibitishe ni sura gani? Hujurati aya ngapi? 12. Aya ilianzia mbali kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu ujtanibu kathira min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhana, sababu ndio tajasusi na kuanzia. Inna ba'dha dhann ithmu, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Ay mu'thimun huwa kathirun kadhani sui bi ahli alkhairi, kama kuwadhania uovu watu wa khairi, min almu'minin, miongoni mwa waumini. Wa hum kathirun bi khilafihi bilfisaqi minhum fala ithma fihi fi nahwi ma yadhharu minhum. Wala tajassasu, ndio msipelelezana. La tatbau aurati almuslimin, msifuate, msipekue nyuchi za Waislamu, yule ana aibu gani, yule ana aibu gani. Wa maibihim, na aibu zao, bilbath, kwa kuzipekua, kwa kuzichunguza. Maana msichunguzane, msipelelezane. Wala yaqtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihitumuhu, mpaka mwisho wa ila akhir al-aya. Lakini mahala petu ni hapo. Kwa hiyo msipelelezane. Wakala taala, amesema tena Mwenyezi Mungu alikomtukuka, walladhina yu'dhuna almu'minin, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na wanaume wana waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasna waliolichuma, faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubin, hakika wamebeba uzushi na dhambi kubwa na dhambi zilizokuwa wazi. Wale wanaowaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, hakika pasina ambalo wamelitenda, hakika wamebeba dhambi, uzushi na madhambi yaliyokuwa wazi.
Kuwaudhi wenzako pasina sababu ya msingi, kitu ambacho Uislamu hautaki. Wa an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, amweradhi Mwenyezi Mungu yeye, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, iyakum wa dhanna, tahadharini na dhana, tahadharini na dhana, nadhani, nadhani, nadhani. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, haika dhana ni uongo wa mazungumzo, haika dhana ni uongo wa mazungumzo. Kwa hiyo wala tahassasu, msichunguzane, wala tajassasu, wala msipelelezane, wala tanafasu, wala msikoseshane nusra, wala tanafasu, wala msikoseshane nusra, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, wala tadabaru, wala msiwekeane mashonde. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ni ndugu. Kama amarakum, kama alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Msichunguzane, msipelelezane, wala msikoseshane nusra, wala msihusudiane, wala msibughudhiane, wala tadabaru, wala msiwekeane mashoni. Na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ni ndugu kama alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhadhuluhu, wala hamkoseshi nusra, wala yahkiruhu, wala hamdhereu. Muislamu ndugu yake ni Muislamu, kwanza hamdhulumu, mbili hamkoseshi nusra, tatu hamdhereu. Hakuna kudhulumiana, hakuna kukoseshana nusra, hakuna kudharauriana. Kwa sababu gani? Atakwa hauna. Tunasema ucha Mungu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi, alikuwa anaashiria kwenye kifua chake. Atakwa hahuna, atakwa hahuna. Bihasbi mri'in min ashar, inamtosha mtu kuwa ni katika shari. Bihasbi mri'in min ashar, inamtosha mtu kuwa ni katika shari. Ayaqira akhahu almuslima, kumdhereu ndugu yake aliyekuwa Muislamu. Ayaqira akhahu almuslima, kumdhereu ndugu yake aliyekuwa Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Kullu almuslimi ala almuslim, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzie. Haramun damuhu, ni haramu damu yake, ni haramu kumuua. Wa irdhuhu, na heshima yake, kuivunja heshima yake ni haramu. Wa maluhu, na mali yake, kumwibia mali yake ni haramu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila ajsadikum, hatizami kwenye viwiliwili vyenu mlivyokuwa navyo, kwamba wewe mzuri sana, wewe mrembo sana, wewe una sura nzuri. Hatizami sura nzuri yako. La yanzuru ila ajsadikum, hatizami kwenye viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala kwenye sura zenu, walakin yanzuru ila kulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anatizama kwenye nyoyo zenu, wa amalikum, na matendo yenu. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo na matendo. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, la tahasadu, msihusudiane, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, wala tajassasu, wala msipelelezane, wala tahasasu, wala msichunguzane, wala tanajashu, umeongezeka hiyo, wala msizidishiane thamani, wala tanajashu, wala msizidishiane thamani ya vitu. Huyu ataka kuuza kwa shilingi 200, sema mimi nitakupa 1000, kwa sababu yule ambaye anataka bei yake ni shilingi 500, lakini mimi nitakupa 1000. Kuna mtu anataka kununua 500, sema wewe usimuuzie, niuzie mimi, nitakupa 1000. Ndio ziada tu fi sila, kuzidishiana katika thamani katika bidhaa. Kwa msizidishiane thamani. Wakunu ibadallahi ikhwana, na iweni waja wa Mwenyezi Mungu ni ndugu. Sasa hawaponi wauza mitumba. Kuuza mitumba Mtihani kweli kweli. 2000 2000. Mimi ndakupa 3000. Sasa je, ampe huyu aliyeanza au ampe huyu mwenye 3000?
Haijalishi ya Muislamu au sio Muislamu.
Haijalishi hiyo. Wewe si unauza bei yako, bei yako ni shilingi 2000 na aliyekuja kaingia kwenye bei sawa sawa, lakini pale pale anatokea mtu mimi nitanunua kwa 3000. Swali, wewe unayeuza utampa kwa 3000 au utampa kwa shilingi 2000?
Nikimpa kwa 3,000 mimi muuzaji na naye nunua wote tunapata dhambi, si ndio?
Hakika tulambe, kwa sababu wote mmeingia katika hiyo nini tanajashu. Hiyo tanajashu mmeingia wote, msizidishiane thamani, sio wewe muuzaji wala mnunuzi.
Kwa hiyo minada, kama nakuelewa, minada ni
Mtihani kwa ujumla, minada mtihani, kwa sababu itauzwa kitu ambacho sio kwenye uhalisia wake. Bei waliopanga ofisini, gari hili tunaenda kulinadi kwa milioni 5, sawa sawa. Wakanadi pale, akafika mtu wa milioni 5, wasimpe, sasa nitatoa 7, lakini bei yenu mnayouza ni milioni 5. Leo mnauzaje milioni 7? Maana yake nyinyi
Sio kaniroba.
Sasa hilo ni jambo la msingi sana. Sasa hapo kwenye minada kwa kweli pana mtihani wa hali ya juu sana sana. Hata hiyo maana yake kuna hatari ya kuuza kitu kibovu cha 1000 ikauzwa 10,000. Lakini je, ndio bei ya kweli? Bei yake shilingi 1000. Lakini kwa sababu kimenadiwa nadiwa hapa, kimekwenda kuuzwa 10,000. Ndio tanaja Mtume aliyosemea kuzidishiana thamani kwenye vitu ambavyo sio sawa sawa. Kwa hiyo wafanyabiashara hapa napo ni mtihani mwingine ambao, na sio nguo tu, nimetolea mfano wa watu wa mitumba, sija kaonekana ndio wenye naongea kwa sababu ndio inatangazwa sana, wanakwenda watu wanaingia bei na wanapigwa watu, sema watu wanapigwa. Wanapigwa, sema bei langu hili nimetoa milioni 1 bwana. Lakini nini nunua 200,000 kwa nakusudia nipate 300,000, leo nimeuza nipata milioni. Kawalaghai watu, kawaibia watu kwenye bei sio halisia. Kaviuza vitu kwa bei ambayo sio sawa sawa. Wa fi riwayati la takatau, katika riwaya nyingine pia msikatane ndugu, wala tadabaru wala tabaghadhu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Hayo tutumia sema. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine tena ya tatu katika hadithi hiyo, la tahajaru, msihamane, msihamane katika maisha. Yani wewe unamhama mwenzio hana au hujui taarifa zake zinaendeleaje. Wala yabii ba'dhukum ala bai ba'd, ndio hiyo, asiuze baadhi yenu, isiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine, isiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Rawahu Muslim, ndio tanajashu sasa. Rawahu Muslim bikulli hadhihi, yasema bikulli hadhihi riwayat, kwa mapokezi yote haya ya hadithi hii. Warawa al-Bukhari, na amepokea Imam Bukhari pia aktharaha, zaidi ya riwaya hizo. Ni Muslim akapokea hizo riwaya zote, lakini Bukhari kapokea zaidi ya hizo. Kuna riwaya zaidi ya 4, lakini zote zinalenga jambo moja. Kusema kama atanajashu minan najash wa huwa ziyadatun fi sila la bikasbi sharai. Unaelewa vizuri? Tena mwenyewe wala hakusudii kununua, anataka akutie moto tu. Ili 2000, 3000. Ah, basi nitaongeza 4000, 5000. Ataongeza 1000, 6000. Wewe mnunuaji halisia, yeye anakupelekesha mpaka unajikuta unanunua kitu kwa bei ya juu sana. Ni utapeli ya hakika, ni utapeli uliotakata, utapeli ulio usiokuwa na shaka, sababu unamfanyia hadaa mwingine, alafu basi kwa sababu wanasema bidhaa nzuri kweli kweli, hazina matatizo, ile gari unatia funguo moja tu, kumbe anataka kusukuma lile gari pale lipo mpaka ulisukume kwenye milima aliendi. Akasema funguo moja tu unakwenda kokote duniani Tanzania. Hasri ya jambo Al-amru bi sawni irdhi almuslim, yote haya ni kulindwa heshima ya Muislamu, usivunjwe heshima ya Muislamu. Wa adami alhaudhi fihi bidhann, na kukosekana kumvamia mtu kwa dhana. Mvamia mtu bwana kwa nadhani, yani unamdhania mtu, unadhania vitu ambavyo haviko sawa sawa. Na kudumu juu ya udugu wa Kiislamu, watatakiwa wawe ni Waislamu, wawe ni Waislamu, wawe ni ndugu hasa wa kunusuriana, wa kupendana, wa kusaidiana. Hayo ni mambo ya msingi sana. Na mengine nayo tuliyosema pia, al-ibratu bil haqaiq la bil madahir, tahrimu al-bay' ala al-bay' lima yuaddi ilayhi min tanafuri wa tabaghudhi, mas'uliyatu al-muslimi anil muslimin, bayanu tariqi al-qawimi li'izzi wa quwwati al-islami wal muslimin. Sasa yakizingatiwa hayo, Uislamu unakuwa unapata nguvu hapa, unapata kuwa. Lakini sasa sisi wenyewe Waislamu ndio mafundi wa hilo. Mushkili mkubwa yale tunayokatazwa sisi ndio viongozi wa hayo. Sijui kama tutakuwa tunapona. Kupona kugumu sana, hasa hasadi au kwa bahati mbaya hasad ni kwamba hata kama ni jambo zuri ndio unamsengenya hivyo. Fadhali mwenyewe hataki kusema, hataki lisema, hata kama nzuri ndio unamsengenya hivyo. Sasa hapo kazi ndio ilipokuwa kubwa. Kote kunaweza tukatoka toka angalau swala kidogo, hata kama hazitimii unaswali somo zenyewe viraka viraka, leo somo nusu imeswihi, nusu haijaswihi, angalau inaweza ikapatikana. Inaweza vizuri. Hija yenyewe hata kama hela zenyewe zingine hazijulikani uhalali wake umekwenda. Tunaona sisi hapa kwenye hasadi mzee, hapa ndipo palipokuwa na shida. Lakini haya mengine yanakaa mepesi mepesi kidogo, yanawezekana. Mazito lakini yana uwepesi. Lakini hasad, kwa sababu umeswali alafu kila unaposwali, kila baada ya swala swala inachukuliwa. Kila baada ya swala swala inachukuliwa. Mpaka unamaliza kuswali huna, mpaka maisha unakuwa huna hata thawabu moja. Kwa sababu zimeliwa na hasad. Ukitoka kwenye kuswali umeenda kijiwe cha kusengenya. Msengenyaji mzuri kama wewe hakuna. Maneno ya uongo mengi. Alafu tena Allahu Akbar, ushafika msikitini unaswali. Ukitoka tena unakwenda kuyamwaga tena. Maana yake mpaka unafika magharibi unalala wewe huna chochote, yani sifuri kabisa, kwa sababu kila kitu kimeshaliwa. Sasa hapa ndio palipokuwa na mtihani. Wewe na mtihani. Basi kama mimi nafikiri kwa mtazamo wangu mimi, kwa akili yangu ndogo, nafikiri kuwa na mtu kuwa busy ni kitu cha msingi sana. Yaani kuwa na jambo ambalo linamshughulisha kila wakati. Hapati ule muda wa kupiga piga maneno ya umbea umbea hivi haupati. Hii inaweza kuwa ni njia salama zaidi. Kwa sababu huo muda, maana kile kijio ndio kitakachokupa hiyo sura ya kupiga umbea. Ujifanya wewe usikilizi kwa sababu ni mcha Mungu, utakwenda utaingia tu. Naambia mtu mmoja akasema haiwezekani, mimi nitaweza. Naambia ukimuoa mwanamke ambaye sio Muislamu kuna hali mbili. Ima ni wewe umlinganie awe Muislamu wa kweli, au ni wewe akutoe kwenye Uislamu wa kweli akupeleke kwenye soko la Uislamu. Kwa sababu utakavyokwenda naye ndivyo jawabu litakavyopatikana. Kwa hiyo pale panakuwa na mivutano aina mbili. Wewe unamvuta akae kwenye mstari na yeye anakuvuta wewe usitoke kwenye mstari. Sasa atakayeshindwa nguvu ndiye anayeondoka na maji. Ukimpiga dawa ukafeli, maana yake umemfuata yeye. Ukimweza wewe umefaulu. Haya, huyo Muislamu wa kufanya hayo na maisha yaliyokuwepo yupo? Ndio.
Ndio maana unakuta katika baadhi ya filamu kama mnaangalia, inaweza kuwa katika baadhi ya history zilizopita kule nyuma, inaweza ni mtu alikuwa ni Muislamu, lakini mkewe akijua ni Muislamu, kumbe anaabudu nini? Anaabudu msalaba. Kama wewe mwanamke sio Muislamu, kama msilimisha akakubali, kumbe kasilimu uongo. Ana msalaba wake mwenyewe kaeka kwenye kichaga nani, kwenye mto wa nani, kwenye chini ya kitanda. Jamani, muda wa swala haya, naye katoka anaswali. Zuga ile swala ya zuga. Akiondoka anaenda kuchukua msalaba wake anaabudu pale pale. Kwa maana huwa wanakuja kwa kuna wanaokuja kwa Uislamu kweli, yaani kuna wanaosilimu kwa Uislamu kweli sawa sawa, na kuna wanaosilimu kwa malengo. Sasa unamthibitishaje kwamba huyu ni kaja kwa malengo na huyu hajakuja kwa malengo? Hapo ndipo palipokuwa na shida. Sura madhahiri Muislamu, baibui nzuri na hatoki wala nini. Sema mke wangu mimi nimemsilimisha, sio mchezo bwana. Hana neno kabisa. Kumbe anaabudu sanamu. Nyumba hiyo inaabudiwa sanamu na wewe mwenyewe ukiwemo humo. Kwa huo ndio mtihani. Na hivyo ni michezo ambayo inachezwa sana, sio zama hizo. Sawa sawa, mpaka leo hivi tunavyosema. Maana sio labda zama hizo kwamba labda wako katika wakati wa umao nani, labda karne zilizopita huko, labda miaka 300 iliyopita, miaka 1000 iliyopita, mpaka leo michezo hiyo inafanywa mpaka leo. Wewe unajua ni Muislamu, nimemoa Muislamu, nimemsilimisha na nini. Uislamu uko wapi bwana? Wenzako wana malengo. Na ukitaka uone kweli, unakuja kupata jawabu wakati mmoja tu. Yule bwana akae alafu anakufa. Ghafla ndani ya miezi 6 mwanamke karitadi karudi kanisani kwao. Hebu jiulize maswali. Huyu mwanamke nilipokuwa nakwenda kwa brother pale naambiwa kamsilimisha ni mkewe sahihi, ni miezi 6 haijakwisha watoto washapelekwa kanisani. Alikuwa amefanya usanii. Kwa maana kaka yako alifanywa udalali. Hakuwa mwanamke yule, hakuwa Muislamu wa kweli, kwa Uislamu wa uongo wa kuchovea. Sasa ndio hiyo. Sisemi wasiolewe, waolewe. Waolewe, lakini fanye kazi kubwa sana. Anaweza kama amekuja kwa lengo lile, lakini wewe ukambana sawa sawa na ukathibitisha kwamba kile ambacho unakihitaji kinapatikana kwake. Anaweza kana akaacha. Lakini sasa ndio pana huo mvutano wa dawa mbili. Huyu anakulingania kwenye Ukristo na wewe unamlingania kwenye Uislamu, na unaye ngoma iko hapo. Sasa ukimuoa Muislamu, mtoto wa watu wa Kiislamu wasiokuwa wa Kiislamu, huyu wa kwetu sisi wa Muislamu ambaye akiwa mpuzi anaambiwa ni asi, kaasi mwenyewe nashi za mpuzi, hukumu yake nyingine. Lakini hawa wanaokuja kwa malengo ya kuwatoa Waislamu hasa wanatafuta sana maustadhi, mashekhe. Wewe Muislamu mwingine tangu na hapo ushapotea, ana shida gani na wewe? Leo unaswali, kesho uswali, hata time na wewe. Wanakutafuta, wanamtafuta yule ambaye alafu lengo lake ni kwamba wajue taarifa zako, wajue mienendo yako, wajue unafanyaje. Tajasusi inarudi kule. Tena kaja kama mpelelezi tukujua taarifa za Uislamu zikoje, anazimwaga upande wa pili. Wewe hujui tatizo liko wapi, kumbe anayekutafuna unaye ndani. Kwa hiyo oeni, lakini kazi ifanyike kweli kweli. Usilete maskhara. Utakapokuwa umemuoa mwanamke ambaye sio Muislamu, usilete maskhara na Uislamu. Umsimamie asome kweli kweli, na ibada afanye za kweli kweli, utakuwa umefaulu sana. Akishika kashika. Raha yao ni hiyo. Akiingia Muislamu kwenye Uislamu kama kautaka kweli, anakuwa ni Muislamu kuliko aliowakuta. Lakini sasa yakini kwamba atakuwa unayo. Yetuli, wewe unatoka asubuhi saa 12 unarudi saa 3 usiku. Sasa hiyo mbalaa sana. Basi kwambie ndio hilo ni tatizo. Tatizo. Taufiki ya Mwenyezi Mungu ikusimamie kumsimamia mwanamke huyo. Lakini utakufa asubuhi, wiki ya pili na watoto wamepelekwa kanisani. Yesu Baba, Yesu Mwana. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu.
Na nitafurahi. Kinondo shamba unaye ni Kristo.
Kwa hiyo alaina bil hadhari, maana sio kwa nyinyi peke yenu, kama tutahadhari, tuchukue hadhari kubwa. Wa an Muawiya, kutoka kwa Muawiya radhiallahu anhu, wa mirathi Mwenyezi Mungu, qala, amesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema innaka intabata aurati almuslimin, akawewe ukifuata nyuchi za Waislamu, ukizifuatafuata nyuchi za Waislamu, afsadtahum, utawaharibu, afsadtahum, utawaharibu, au kita an tufsidahum, au umekurubia kuwaharibu. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud bisnadin sahihin wa huwa fi sahihi Ibn Hibban. Hata wewe ukiingilia, ukizifuatia nyuchi za Waislamu, watafuta aibu zao, ukifuatia aibu za Waislamu utawaharibu au unakurubia kuwaharibu. Katiba bitajassusi, unazifuata kwa kuzipeleleza, unapeleleza, kwani huyu haya, kama hata ukikuta unaenda kuimwaga huko barabarani. Wakishafi ma yakhufunahu minha, wao hataki ujue, kuna mambo yao hataki wajue, wewe unaenda kuyachimbua unayasema. Hiyo kwanza utawaharibu, maana yake watakuona wewe ni adui, unaona vizuri, au unakurubia kuwaharibu. Karabta, maana umekurubia kuwaharibu. Anayo antajassusi ala almuslimin. Hadithi hii maana yake ni kukatazwa kuwapeleleza Waislamu, watatbau auratihim, na ukafuatishia nyuchi zao, aibu zao. Lianna dhalika yuadi ila uquihim fil fasadi, kwa kwamba hilo linapelekea kwenye kutoka kwao kwenye uharibifu, wa israrihim alaina, kuendelea kwao juu ya yale wanaoyafanya. Ya kumtangaza mtu ukajua unamsaidia, kumbe ndio unampoteza zaidi. Eleweka vizuri. Kwa hiyo badala ya kuwasaidia, badala ya kuwapoteza, watakiwa kusaidiwa wanaoharibu. Idha aradta an tafala amra fatadabbara aqibatahu in kana khairan famdhi wa in kana sharra fanta. Acha, unaona matokeo yake sio mazuri, achana nalo. Kwa nini unalazimisha? Tunaeleweka vizuri. Annahu, kwamba yeye utia birajulin fakila la, aliletewa mtu pakasema kuambiwa yeye. Utia birajulin, kwamba Abu Abdullah ibn Mas'ud aliletewa mtu, fakila la, pakasema kuambiwa yeye, hadha fulanu, huyu ni fulani, takuturu lihiyatuhu khamra, zinadoda ndevu zake tembo. Hadha fulanu, huyu ni fulani, takuturu lihiyatuhu khamra, zinadoda. Ibn Mas'ud asema annahu kwamba yeye mtume utia birajulin, aliletewa mtu, fakila la, pakasema kuambiwa yeye, kuambiwa Mtume Muhammad, hadha fulanun takturu lihiyatuhu khamra, huyu ni fulani zinadoda ndevu zake tembo, yani amekunywa mpaka tembo zinashuka. Fakala, akasema Mtume, inna kad nuhina ani tajassusi, aka sisi tumekatazwa kupelelezana, tumekatazwa kupeleleza, kumpeleleza mtu. Walakin yadhharu lana shay'un, lakini kikidhihiri kwetu kitu, yadhhara lana, kikidhihiri kwetu shay'un, kitu, na akhudhu bihi, tunashikamana nacho, hapana, tunakichukua, tunashikamana na hicho kitu ambacho kilichodhihiri. Alhadithu hasanun sahih biisnadin ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Naakhudhu bihi, maana tunashikamana hiyo Qur'an na hadith. Nuamilu bimuqtadahu min haddin au ta'ziz au ta'zirin, ima tunampiga hadi au tunamwaziri kama ni mtu wa kuwaziriwa. Kwa hiyo maana yake yule alipigwa hadi nini? Hadi ya kunywa pombe, alipitishiwa hiyo hadi baada ya kuonekana na huo ushahidi kweli.
Kwamba tu kweli, lakini kumchunguza, kumsikiliza, kunusa mpaka idhihiri hakika. Pengine kala kitunguu saumu na kinanuka kama pombe, najua kanywa pombe, kumbe kala kitunguu saumu, au kala pilau lilooza kalifakamia pale, mkajua ni pombe, kumbe mpilao la jana kalikuta kwenye kona ya msikiti hapo, kalipiga sema jamaa amekunywa pombe, kumbe sio pombe, pilau lile mzee. Nitegemeana hali yake ilikuwaje, alikuwa na njaa sana. Kwa hiyo mpaka mpate ushahidi wa kutosha ndio muadhibu huyo sharibul khamr. Hirsu sahabati, pupa ya sahaba ala iltizami bi awamiri lislami wa nawahihi, juu ya kulazimiana na amri za Uislamu na makatazo yake. Ndio nataka kufundisha tu kwamba madhali umeambiwa usinywe pombe, usinywe, ukinywa utapigwa. Usizini, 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 utapigwa, utahamishwa kupelekwa nchi nyingine. Wa adamu ikamati alhadi bishubha wa taakudi kabla ikamatihi min uqui mujibihi, na kukotezwa kuhakikisha kwamba kuthibitisha hilo ambalo mnalo mtuhumu nalo huyo mtu, msimhukumu tu kwa shubha, kwa dhana. Msimhukumu mtu kwa dhana mpaka muwe na ushahidi wa kutosha ndio mhukumu. Mnamdhania tu kwamba kanywa pombe, mnamdhania, lakini hamna ithibati. Sawa sawa. Tumalize na mlango unaosema babu nahyi an sui dhann bil muslimin, mlango wa kukatazwa dhana mbaya kwa Waislamu. Mlango wa kukataza dhana mbaya kwa Waislamu min ghairi dharura, pasi na dharura, kuwadhania Waislamu wenzako vibaya pasi na dharura ya msingi. Ukiwa nayo fabia wa neema, kama dharura hiyo ipo ya kufanya hivyo fanya, lakini si mpaka ipatikane ithibitike kama ni dharura ya kuwadhania wenzako vibaya. Qala taala ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathira min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhana. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Hujurati 12. Wa Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema iyakum wa dhanna, tahadharini na dhana, fa inna dhanna akdhabul hadith, hakika dhana ni uongo wa mazungumzo. Muttafaqun alayhi, al-Bukhari wa Muslim. Afada la hadithu huna, mafhumu ya hadithi hapa, atahadhiru min su'i dhann, ni kutahadharishwa umma wa Kiislamu na dhana mbaya. Tahadhiru min su'i dhann ni kutahadharishwa umma wa kutahadharishwa Waislamu, umma wa Kiislamu na dhana mbaya. Lima fihi min al-ittihami al-kadhibi lilmuslimin, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake miongoni mwa tuhuma za uongo kwa Waislamu, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake miongoni mwa tuhuma za uongo kwa Waislamu wenzako, wawafanyia tuhuma ambayo haipo, kuna watuhumu kwenye mambo yasiyokuwepo. Kwa tajiri la ahkamu shar'iyyatu wal uqubatu ala al-yaqini, kanuni ya kisheria zinapita hukumu za kisheria na adhabu mbalimbali juu ya yakini, sio dhana. Dhana huwezi ukamhukumu mtu kwa dhana, lazima ipatikane yakini ndio hukumu itoke. La ala dhann, si juu ya dhana. Al adalatu, uadilifu. Sheikh asema al adalatu, uadilifu, hiya al asasu fil itibari fil muslimin, ndio msingi wa kuzingatiwa kwa Waislamu. Uadilifu ndio msingi wa kuzingatiwa kwa Waislamu. Illa idha tahaqqaqa khilafuha, ila itakapothibiti kinyume chake. Kama kinyume chake ulikuwa umelidhania silo, au ulikuwa umelifikiria kwamba hukumu ni hii, baadaye ikadhihiri kinyume chake, utadhania kwamba mimi nilikuwa nimehukumu kwa dhana hii. Maana kutoa hukumu sema ni dhana turajo, ni dhana yenye nguvu. Maana kuna vitu, kuna dhana na shaka. Utofautishe kati ya shaka na dhana. Asema dhana tajwizu la amraini ahaduhuma adhharu min al-akhar. Dhana ni kujuzisha mambo mawili, moja lao lina nguvu zaidi kuliko jingine, ndio dhana. Kwa hiyo dhana ni 75% ya jambo.
Kasoro 25%. Ndio unaposema ninadhania, maana yake unaposema nadhania una 75% ya hicho kitu, ndio dhana. Unaposema nina shaka, ashaka na tajwizo la amraini mutasawiyaini, ni kujuzisha mambo mawili yenye kulingana sawa. Nina shaka kwamba maana yake ni 50 kwa 50, ndio unapoitwa, unaposema shaka. Unapotumia lugha shaka, unapotumia dhana, maana kuna yakini, dhana na shaka. Yakini maana yake una 100% kwamba jambo hilo ndivyo lilivyo unalolieleza, hiyo ni yakini. Dhana una 75%, shaka una 50% kwamba yawezekana, yawezekana hivi au vile, hiyo ndio inaitwa shaka. Kwa hiyo katika kadhia ya sheria haitaki dhana kwanza shaka ndio haipo kabisa, haitaki hata hiyo dhana ya 75%, inataka yakini ambayo ni 100% kwamba hilo jambo liko kadha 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 kadha, uhalisia wake ni huo. Kwa hiyo hukumu inatoka kutokana na yakini, haitoki kwa sababu ya dhana wala shaka. Kwa jambo likiwa ni la mashaka, maana yake halina hukumu, la dhana halina hukumu mpaka itakapodhihiri yakini. Ndio mfano kwamba tunasema mtu kafariki, alafu kuna anayetaka kurithi lakini aliondoka hajulikani kaenda wapi. Ndio maana kunakuwa nasema mirathul mafqud, mirathi ya mtu asiyekuwepo. Ile fungu la kupewa yeye linakuwa ni mafqud, linazuiliwa, halirithiwi na mtu. Yaani hamwezi mkagawana nyinyi kwa sababu yule hajulikani kaenda wapi. Asubuhi akitokea na nyinyi mshagawana mshakula, mtamlipa. Ndio maana sheria inalikamata lile fungu lake, halimpi yoyote katika nyinyi mpaka zitakapothibitika taarifa zake yule kwamba yu hai apewe, kama amekufa litagawanywa kwa, mtarudishiwa tena mgawanyiwe. Kwa sababu inachungwa nini sheria? Inachungwa yakini, haichungwi shaka wala dhana. Tumeelewana sijui hapo? La, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza darasa yetu. Inshallah tutaendelea kesho na darasa inayo nafasi inayofuata, babu taharimi hitikari almuslimin, mlango wa kuharimishwa kuwadhereu Waislamu. Huu wa mwanzo ulikuwa ni kuwadhania vibaya Waislamu. Mlango unaofuata ni mlango wa kuharimishwa kuwafanyia dharau Waislamu wenzio.
Kwenye mlango uliopita. Huu mlango uliopita hapo hadithi moja.
Bismillah.
Huu mlango unasema kwamba tunakatazwa hapa dhana mbaya kwa Waislamu pasi, yani ikiwa kwamba hatuna dharura yoyote. Sasa kwa maana hiyo inaonekana kwamba kuna dharura ambazo tukiwa nazo tunadhania dhana mbaya. Sio ni vipi?
Ikipatikana hiyo sheria alafu sheria ikasema hii ni dharura, unarudi kwenye yale mambo sita tuliyosema kwamba unaweza ukasema kuwasema watu, kumsema mtu. Unajua katika yale, katika hilo leo kuja limo, lengo lako ni nini la hiyo dhana? Unarudi kwenye yale mambo sita vile vipengele tulivyosoma kule nyuma kwenye fasili zilizopita, ndio vilete hapo, ndio ulete hilo jambo lako. Kinyume na hivyo usilete. Funga mdomo wako, sema kufu alaika hadha, zuia, sema zuia domo lako. Salamu alaykum.
Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.